Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukumbushe tu ya kwamba kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe YouTube channel yetu, wakati unapokuwa unatazama hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa maandishi alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kugusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa kwanza kabisa kuwa unapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, taarifa ambayo imeweza kutufikia mezani kwetu ni taarifa ya huzuni ama taarifa ya msiba kama sio taarifa ya simanzi. Na kupitia ukurasa wao wa Instagram, Da Young African aliweza kuposti ya kwamba siku ya leo aliyekuwa mchezaji wa timu hiyo na pamoja na Kagera Sugar pamoja na Lipuli FC Allymtonisonzo amefariki dunia. Allymtonisonzo amefariki dunia kutokana na malazi ambayo alikuwa anaugua na kwa muda mrefu sana alikuwa anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya Muhimbili. So kufikia siku ya leo Allymtonisonzo amefariki dunia, na taarifa za awali zinasema kwamba amefariki dunia, na kama kutakuwa na lolote ambalo linasema kuhusiana kwamba msiba utafanyika wapi au lini litazikwa, lazima tutakuletea hapa hapa Nyundo TV. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa mwendelezo wa kipi kinaendelea kuhusiana na msiba huu unatakiwa tu hubaki Nyundo TV. So kwa wapenzi wa soka, wapenzi wa Da Young African ama wapenzi wa Kagera, kitu pekee ambacho wanatakiwa ni kufanya ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate kumpokea, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate kumlaza mahala pema peponi. Mungu ametoa na Mungu ametoa. Hii ni Nyundo TV.